Eliza, mambo?
Na hapa na mbele ya Mungu yangu nitailinda mpaka kufa.
Hongera.
Shukrani sana.
Umeenjoy sana.
Sana.
Nielezee dakika 45 za kwanza zilikuwaje, lakini dakika 90 ushindi wa goli 1-0 dhidi ya FAR Rabat.
Lilikuwa ni swala la muda. Pep Guardiola akiwa Barcelona alikuwa anapenda sana kupiga pasi mpaka kupishana hadi na milingoti ya goli. Alikuwa anataka kupiga pasi mpaka anampisha hadi golikipa. Andres Iniesta alipiga shuti moja akafunga goli. Ilikuwa sio falsafa ya Pep Guardiola. Alimfanyia sababu akamtoa nje. Dakika 90 zinatamatika, Guardiola ameshinda goli lile lile moja la Andres Iniesta. Msimu Manchester City anachukua UEFA dhidi ya Inter Milan. Alipiga pasi nyingi zikaisha. Rodrigo Hernandez alikotokea akapiga shuti, wanabeba UEFA. Mpaka leo ile falsafa yake ya pasi ameamua kuachia wachezaji wafanye wanavyoweza. So kwa Young Africans, Prince Dube ni mchezaji ambaye mimi sijawahi kumkatia tamaa. Na ni mchezaji ambaye mimi nimekuwa nikimpigania kila kukikucha. Watu wananiambia Eliza unamtetea sana Dube. Lakini duniani kote striker hatari ni Erling Haaland. Na striker anayekosa nafasi nyingi ni Erling Haaland. Utamkataa kwamba ni mshambuliaji mbovu kisa anakosa nafasi? Sifa ya kwanza ya striker ni kukosa nafasi. Huwezi kuwa unapata nafasi kila kukikucha. Ingekuwa hivyo dakika 90 zingekuwa zinatamatika, striker ana goli 90. Dube huwa na enjoy sana anavyocheza. Jana nilikuwa nafanya interview, wakaniambia tuwekee kikosi chako. Nikaambia golini naanza na Diarra, namba 2 naweka namweka Mwenda, namba 3 namweka Shabalala, 4 na 5 Baka, 6 Duke Abuya, 7 Max Nzengeli, 8 nikamtia Momo Doumbia, 9 Dube, 10 nikaweka Pacome, 11 nilimweka Lassine Kouma ndo alikuwa anakaa namba 8, alafu 10 Momo Doumbia. Kwenye nafasi yangu ya kikosi cha jana sikumweka Mudathiri Yahaya.
Kwa nini?
Kwa sababu Mudathiri Yahaya ni mchezaji mzuri sana na mimi huwa na enjoy, lakini ni mchezaji ambaye anakaa na mpira sana. Kwenye mechi ambayo inahitaji matokeo, ni mechi ambayo hautakiwi kuwa na mchezaji anayekaa na mpira. Unatakiwa uwe na mchezaji ambaye pasi zake zinaona, like Momo Doumbia. Nilipokuwa nimekaa naangalia mpira, watu wengi wameanza kumuimba nono Momo Doumbia wakitaka Mudathiri atoke kutokana na kitu ambacho Mudathiri alikuwa anakifanya uwanjani, lakini sio kwamba ni mchezaji mbaya. Kwa hiyo of course mechi ilikuwa ni ngumu na ni lazima tuwapongeze wachezaji. Kuna wakati inafika mbinu za mwalimu zinafeli, wachezaji wanatumia mbinu zao kwa sababu wanakuwa na kiu ya kupata matokeo. Unawezaje kwenda robo finali pasina kupata matokeo kwenye mechi ya kwanza? Unapopata matokeo kwenye mechi ya kwanza inakupatia mwanga unapokuwa unaiendea mechi ya pili. Tunasafiri kumfata JS Kabylie Algeria. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Young Africans walichokifanya, wamefanya good performance, wachezaji wamejitahidi, ila mimi ninachoomba match fitness ya wachezaji iko chini sana. Ni kitu ambacho nimekuwa nikilalamikia tangu tukiwa Malawi. Unaona mili ya wachezaji haipo supported kabisa kwenye kile ambacho wanatakiwa wakifanye kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu wa mazoezi anatakiwa ajitafakari. Kila anachokifanya anatakiwa aongeze mara mbili mpaka mara tatu. Lakini tukienda kwa staili hii ya wachezaji kutokuwa na match fitness, tunakuja kupata matokeo kipindi cha pili. Kuna timu tutaikuta ambayo itashindwa, yani itaweza kutuzuia. Ikishajua hawa fitness yao iko chini, wao watakachokifanya ni kutafuta sare kwenye uwanja wetu, ili hali sio mipango yetu sisi kupata sare kwenye uwanja wetu wa nyumbani.
Kwa kauli yako kwamba Yanga bado haijakaa kwenye fomu yake ile kwa asilimia zote 100, unaamini Yanga ikiwa kwenye msitari wake inaweza ikafanya vizuri na kufika hatua za mbali zaidi klabu bingwa kwa msimu huu?
Uzuri mpira wa klabu bingwa sasa hivi Yanga tuliokuja nayo ni kauli ya pira matokeo na sio pira burudani. Michuano ya klabu bingwa inahitaji sana matokeo kuliko mpira burudani. Hivyo imejidhihirisha duniani kote. Barcelona anacheza mpira mzuri, Mamelodi anacheza mpira mzuri, Manchester City anacheza mpira mzuri. Mwisho wa siku nini end product ya ile michuano wanayokuwa wanaishiriki kwa wakati huo? Unakuja kuangalia Wana struggle, wanapata wakati mgumu kwa sababu wao wanataka watoe burudani bila kujua mpira wa sasa hivi ni mpira kwanza wa biashara, ni mpira wa kazi kwa wachezaji, ni mpira wa kutafuta matokeo. Ndio maana Real Madrid huwa haangalii mpira mzuri. Leo hii ndiye tunayemzungumzia role model duniani kote kwenye michuano ya UEFA. Al Ahly haangalii mpira mzuri. Ndio maana tunamzungumzia ni bora kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu yeye anachokihitaji ni matokeo. Akishapata matokeo, huo mpira mzuri mtakuja kuupata siku nyingine, lakini yeye chansi moja goli. Tunachotakiwa kukifanya ni kutumia chansi tunazozitengeneza. Michuano tunayoshiriki ya klabu bingwa, usitegemee kama utapata nafasi nyingi za kupoteza. Chansi ukiipata moja, jitahidi iwe goli. Ukipata mbili, jitahidi moja iwe goli. Lakini pia usiruhusu wapinzani wako wakakusogelea kwenye eneo lako. Sisi kundi tulilopo ni kundi ambalo wanajua sana kutumia mipira ya set pieces kuliko mipira ya pasi. Wanajua kutumia mipira ya kona, wanajua kumwadaa mwamuzi, wanajua kuwaforce nyie wapinzani mfanye rafu ili iwe manufaa kwao. Kwa hiyo mimi nadhani tulichokifanya leo wachezaji wamestahili. Mashabiki wa Young Africans kote walikotoka wamesafiri kuja Zanzibar, na wale wote wa Zanzibar wote kukusanyika hapa kuja kuisapoti timu ni kuhakikisha timu inapata matokeo na tunaiangalia mechi inayofuata.
Ungepewa nafasi ya kumchagua mchezaji bora kwenye mchezo wa leo, ungemchagua nani na kwa nini?
Djigui Diarra, kutokana na performance aliyoionyesha na jinsi alivyokuwa anawapanga, anawafokea na kuwakumbusha majukumu yao wachezaji waliokuwa wanacheza kati.
Kwa nini Diarra? All the best kwenye mechi zijazo.
You are welcome.